Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa sahbihi, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika iman, kwanza tukikumbushana katika ibada hii ambayo tuko nayo kutoka mwanzo hadi kufikia hapa, tuyachukue maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, maneno ambayo kwamba amezungumzia habari hii akituambia kafa bil mauti waidha, inatosheleza kwa mtu kufa kwamba ni darsa tosha, ni mauidha tosha. Yani kwa kule kuona mzee wetu ambaye ametangulia na tumekuwa naye na tunamfahamu vizuri, lakini leo hii tunamlaza katika udongo huu na hatimaye tugeuke turudi majumbani mwetu. Hii ni mauidha tosha, wala haitarajiwi kwamba zisomwe aya nyingi wala hadithi nyingi, bal kule kuona peke yake kunatosheleza ya kwamba sote hapa ipo siku tutafika sehemu kama hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ma min ummatin illa wa ba'daha fi an-nar wa ba'daha fil janna, hakuna umma wowote katika manabii waliotangulia umma wao. Mtume anasema isipokuwa katika umma hizo zilizotangulia nusu yake itaenda motoni na nusu yake itaenda peponi, illa ummati. Kisha Mtume akasema isipokuwa umma wangu, ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akautoa kwenye kifungu hiki cha hadithi akasema isipokuwa umma wangu, kulluha fil janna, umma wangu wote utaenda peponi. Lakini je, maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanaambatana na sisi leo, wakati tupo baadhi yetu tumeshughulika katika sala kama hii na ibada kama hii, lakini salatu dhuhuri ikaadhiniwa, wakasali waliosali na wengine hawakusali na adhana wamesikia. Na Mtume anasema isipokuwa umma wangu wote utaingia wapi? Peponi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjalie mzee wetu huyu ni miongoni mwa waja wa peponi. Kwa watukufu Islam, hadithi hii ya Mtume aliposema isipokuwa umma wangu, alikuwa anamaanisha umma wake ni wale walioshika la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, wakawa wanaitendea kazi kalma hii tukufu, wanafata masharti ya neno hili la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, liannaha, kwa sababu neno hili halitimii mpaka liambatane na sharti saba, na sharti saba hizi Muislamu anatakiwa azifahamu, na kama sharti saba hizi za la ilaha illa Allah sisi hatuwezi kuzifahamu ama hatuzijui, basi itakuwa sisi tuko ndani ya mushkili mkubwa, kwa sababu ili tupate kufaulu ni lazima tuwe katika ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wala haimaanishi kuwepo kwetu duniani kwamba sisi sote ni ummati Muhammad, lakini ummati Muhammad ni ahlu tauhid, ni wale watu walioshika tauhid au walioshika la ilaha illa Allah pasi na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Siku moja Tabi Hasan al-Basri, bwana huyu aliwaona masahaba kwa macho yake na ni mmoja kati ya wanafunzi wakubwa wa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipokuwa katika maziko kama hivi au mazishi kama hivi, kamuuliza ndugu yake mmoja akiwa pembezoni mwake, akamuuliza, hivi unaonaje bwana huyu tuliyemzika hapa sasa hivi anatamani nini? Sasa hivi tukiulizana, labda mzee wetu huyu pale alipowekwa, unafikiria anatamani nini? Je, anatamani nyumba yake? Je, anatamani mke wake? Ama anatamani kitu gani? Anatamani dakika chache tu aje kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Lidhalika, kwa sababu hiyo sisi tuliosalia sasa hivi hatujui wakati wetu ni saa ngapi au ni lini, wakati bado tunao, tumkumbuke Allah subhanahu wa ta'ala. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kwenye maziko kama hivi, kisha Mtume akatokwa na machozi mpaka ardhi aliyokuwa amekaa karibu yake ikaloama kwa machozi. Kisha akasema, limithli hadha, kwa mfano huu mnaouona wa kaburi na aliyelazwa ndani, fa'iddu, basi jipangeni nao. Sasa sisi tulioko hapa, kwa mfano huu tunauona mzee wetu tulikuwa tukimheshimu, ndugu yetu, baba yetu, wengine wanamuita bamkwe, wote hao kwa mfano huu tunaoshuhudia, Kwa hadithi ya Mtume s.a.w. anasema fa'iddu, basi fanyeni matayarisho maalumu ya kuendea msafara huu. Watukufu katika imani, sitaki kuwa na speech ndefu au mazungumzo marefu, kwa sababu maneno machache yenye kufanyiwa kazi ni bora kuliko maneno mengi ambayo kwamba atakuwa anakwenda na upepo. Kufikia hapo na hadithi hii ya Mtume s.a.w, basi tufanyieni kazi wakati ambao kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa na pumzi ambazo kwamba bado sie tunapumua, tuwe ni wenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kujiepusha na masala mazima ya kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na la mwisho katika maziko, tulizoea zamani tukiona wazee wetu kufinika shuka juu ya kaburi, kisha watu hata kama kuna joto kama hivi, lile jishuka lipigwe pigwe pale juu ya kaburi, sijui kunafanywa nini huko chini, lakini kinachotakiwa ni yule anayezikwa tumshuhudie kwa macho yetu, wala hakuna sunna ya kufunika shuka katika kaburi. Na baada yake, baada ya kufunika kaburi vizuri, wale waliopo hapo wanatakiwa kuchuchumaa chini na wamwombee ndugu yao dua, wamwombee maghfira, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba wake baada ya kwamba maiti kashalazwa katika kaburi, akasema astaghfiru li akhikum, mtakieni msamaha ndugu yenu. Hadithi hii inatokana na Uthman radhiallahu anhu, mwombeeni msamaha ndugu yenu, fa innahu alana yusal, kwa sababu sasa hivi ana masali anaulizwa. Sasa baada ya kufika kaburi hili, Waislamu wachuchumae chini, waelekee kibla, na kila mmoja amtakie ndugu yake huyu msamaha. Hiyo ndio sunna. Ama hii ya kwamba sasa kila mmoja tusikize mtu mmoja aombe dua sisi amin, haina asli. Lakini sunna ni kwamba sote tuchumae tuelekee kibla na tulete istighfari kwa ndugu yetu, mtakie msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndio katika sunna. Kwa hiyo kwa kalma hii fupi, sitaki kurefusha mazungumzo, tukomee hapo. Cha msingi, ibada hii inatosheleza kwamba ni ukumbusho na mauidha kwa yeyote ambaye kwamba amehudhuria hapa. Tufahamu ya kwamba sote hapa ndio ukingoni. Hata kama wewe una nguvu kiasi gani, hata kama ni mwerevu kiasi gani, kumbuka kwamba hapa ndio mwisho wa mipango. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.